Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Katika mchango tuliochanga zile sadaka zenu tumepata kukusanya kiasi cha 1,600,000, na tuna vituo vingapi? Ngoja tusikie adhana kwanza.
Lete futari.
Mama, wengine waanze huku juu kwa watoto, wengine waende kwa huku, wega huku, wengine waende huku. Kamera ipo usiku na shooting. Mimi ndio mtakuja mapema. Kamera hiyo mzima shanaambia nichukue.
Turudishe hizo remote.
Allah, Allah.
Badru Beats.
Usihuzunike mwanadamu, amini na ufahamu, tegemezi lako kwa Karimu, anayejua yako hitamu. Kubali, amini, thamini, kwa wako Mola jamini. Kubali, amini, thamini, kwake utoshuka chini utake.
Chini kwa sababu watu wanaswali. Katika ile pesa 1,600,000, na mnaomba mnisikilize kidogo eh? Imegawanywa katika makundi mangapi? Nimesema imepatikana 1,000,000 na laki ngapi? Katika hiyo gharama tukagawanya katika makundi matatu. Sisi tukaonelea katika 1,600,000 hapa tutoe 600,000 Newala, ili Mtwara itoke 500,000 na wenzetu wale wa Dar es Salaam nao wapate. Kwa hiyo 600,000 yenyewe ndio hii, na mimi naikabidhi hapa kwa bi mkubwa inshallah. Mwenyezi Mungu atie kheri na baraka
Takbir.
kwa hiki kidogo inshallah. Mwenyezi Mungu awalipeni kila la kheri. Kila aliyeshiriki kutoa, basi Mwenyezi Mungu amkunjulie zaidi ya hapa kwa kuwapa faraja wenzetu. Na yule ambaye hakutoa kwa sababu alikuwa hana, basi Mwenyezi Mungu asimtie umaskini wa kumfanya akose milele na milele. Allah ampe na ampe ampe tena. Na leo kilele chetu kwa vile tulivyojaliwa, miongoni katika vitu kuna vyakula hapa, mchele, kuna nguo, lakini hivi vyote hatujavifanya sisi peke yetu, ni kwa ushikamano wa kutumia midomo yetu. Naomba utulivu huko kidogo. Ni kwa sababu ya ushikamano wa kutumia midomo yetu, na nyinyi mkatusikiliza baada ya kusikia maneno yetu, mkafanya haya mlioyafanya. Tunatamani tungefanya zaidi ya hapa, lakini kutokana na Mwenyezi Mungu alivyotujalia kwa hivi vidogo tulivyojaliwa kuvipata, basi na sisi leo imekuwa sehemu miongoni katika sehemu ya faraja ya kuwafariji watoto hao mayatima. Fikiria ikiwa leo wewe upo hai, kesho huenda haupo, mtoto wako naye atafanyaje? Ataishi katika mazingira gani? Mungu anasema araaita alladhi yukadhibu bidini, hivi unamjua wewe anayekadhibisha dini? Fadhalika alladhi yad'u al-yatim, ni mwenye kumnyanyasa nani? Yatima. Wallahi mama zangu nawapenda kwa ajili ya Mungu, na Mungu awalipe kila la kheri. Kwa hili mlilolifanya, Allah aongezeeni mengi mazuri na mfanikiwe haraka. Kwa hiyo na sisi leo bila ya kupoteza muda, ili watu wapate kufutari na nini, tunaomba tukabidhi hivi miongoni mwa vichache. Semeni inshallah. Semeni inshallah. Lakini na mimi pia katika ule mchango wa uliotolewa wa ile 600,000, na mimi naongezea 100,000 inshallah, ili iwe 700,000. Mwenyezi Mungu abariki, ajalie kheri inshallah kwa hili. Semeni amin. Amin. Mungu.
Tulipe kwa haya tunayofanya, lakini tunafanya kwa ikhlas, yani kutoka moyoni. Fanya kwa sababu watu waone umefanya, ila fanya kwa ajili ya Allah. Kwa sisi hapa katika zawia yetu, kituo chetu, jumla ya pesa taslim tuliyokabidhi manake itakuwa ni 700,000. Umeelewana eh? Taslim pia na hivi miongoni vile vyakula, kuna mchele hapa, kuna nguo, nafikiri pia kuna sabuni. Basi wao wenyewe ndio watajua watafanyaje fanyaje katika magawanyisho na kadhalika, lakini sisi kwa lillahi taala tunasema tunakabidhi kwenu, lakini pia tunaomba katika vijana huku, wakati watu wanaandaliwa iftari, walau wapate kutuombea dua na sisi tuitikie dua hii inshallah. Miongoni mwa vijana wetu basi watuombee dua na sisi tupate kuitikia dua hii wote hapa inshallah, tupate fadhaila na baraka ya sadaka hii tuliyofanya inshallah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa nafasi hii ya kuomba dua. Dua hii nitaomba wote ambao tutakuwepo, ambao tupo hapa, tunatakiwa tuweke ikhlasi moyoni mwetu na tunatakiwa tuamini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kusababisha hii dua iwe ni sababu ya kufanya wepesi mambo yetu na vile vile kutusamehe sisi makosa yetu. Amina. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana. Rabbana atina fid dunya hasana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa fil akhirati hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa qina adhaban nar. Wa qina adhaban nar. Rabbana inna zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana inna zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana inna zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla. Ee Mwenyezi Mungu, hakika sisi tuliokuwepo hapa tunakuomba utusamee makosa yetu yale ya dhahiri na asiri tunayoyafahamu na tuliyoyasahau. Hakika wewe ndio mjuzi zaidi, unatufahamu sisi kuliko tunavyojifahamu wenyewe. Ee Mwenyezi Mungu, kuna makosa sisi tunayafanya wakati tunajua kwamba tunakuasi, tunakuomba tusamehe. Ee Mwenyezi Mungu, sisi hatuishiwi shida, tunakuomba utujalie moyo wa kushukuru kwa kile kidogo unachotujalia. Ee Mwenyezi Mungu, sisi tunakuomba utufanyie wepesi katika kila jambo ambalo tunaliendea la kheri. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba utujalie moyo wenye kushukuru. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba utujalie tuwe majirani wema. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba utujalie pepo yako. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.